Ikiwa ni siku chache pekee zimepita toka klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba itangaze kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Fadlu Davids. Wengi walifikiri pengine Simba watahitaji muda mwingi zaidi kuweza kumpata mrithi wa Fadlu Davids, lakini imekuwa tofauti kwa hiki ambacho kimefanywa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya Rais Mohamed Dewji Mo. Hiki ni kitu kikubwa kweli kweli. Wewe kama ni mdau wa michezo, basi nafahamu utakuwa unajua nini nakizungumzia. Kumpata kocha mzuri mwenye uzoefu mkubwa na ambaye anahitajika na vilabu vingi ndani ya muda mfupi ni kitu ambacho wa viongozi wa Simba Sports Club wanastahili pongezi za hali ya juu. Kama haufahamu nini nazungumza, ishu ni kwamba ifahamike tu ya kwamba Simba Sports Club walimpa mkono wa kwaheri Fadlu Davids. Kwa makubaliano ya pande zote mbili walivunja mkataba. Sasa hata wiki mbili hazijakwisha, tayari Simba Sports Club wamenasa saini ya moja kati ya makocha wabobevu kweli kwenye soka la hapa Afrika, ni Pitso Mosimane. Pitso Mosimane ndiye kocha mzawa mwenye mafanikio makubwa zaidi kwenye soka la hapa barani Afrika. Amefanya mengi, amefanya makubwa akiwa na vilabu mbalimbali. Amefundisha Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini, akawafundisha Al Ahly pale nchini Misri. Kote huko amefanya mambo makubwa kweli kweli, na alifanya mambo makubwa kwenye mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo kwa usajili huu ambao Simba wameufanya, pasi na shaka kwenye nafasi ya kocha wamepata mtu sahihi ambaye anaweza kuwafikisha pale ambapo wanatarajia ama wanatamani kufika. Nini sasa maoni yako juu ya usajili huu? Niandikie comments hapo chini ya video yako, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unaungana nasi, basi nikwambie tu upo sehemu sahihi na usipange kutoka. Subscribe channel hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayotokea.